Kwa hiyo tumpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa fedha hizo ili ujenzi tu uendelee wa hospitali kubwa ya Igawilo. Kwa hiyo niwapongeze, jambo lile ni kubwa sana. Na mmetumia mafundi wa kijamii ambao wanapunguza gharama lakini wanajitahidi sana kwenda na spidi. Na niwapongeze, hata miradi yenu yote ambayo tumepita leo inakwenda kwa spidi. Mmesema mpaka mwezi wa 7 mtakuwa mmeshakamilisha. Lakini tumekwenda kwenye shule ya tumekwenda Iduda. Nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, mbunge wetu. Fedha za jimbo ametoa milioni 60 pale, na tumeona lile darasa linaendelea na vyoo vinaendelea pale. Na madarasa yale tunaenda kuandika historia nyingine ndani ya jiji la Mbeya kwa kutumia kidato cha 5 na cha 6, kupatikana kidato cha 5 na cha 6 kwa serikali. Kwa hiyo tumpongeze sana Naibu Spika na tuwapongeze sana. Unajua fedha za mfuko wa jimbo kipindi cha nyuma zilikuwa hazionekani. Zinagawika milioni moja moja kwenye kata zote, milioni mbili mbili. Kwa sasa mkizichukua fedha hizi kwenda kwenye mradi moja, inaonyesha namna gani ambavyo fedha hizi zinaonekana za mfuko wa jimbo. Kwa hiyo tumshukuru sana na tumpongeze sana Naibu Spika ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mstahiki Meya na mkurugenzi, kwa miradi ambayo tumeenda tumetembelea shule ikiwemo shule ya mchepuo wa Kiingereza ya Chief Rocket Mwashinga ambayo mlianza kwa spidi kubwa na sasa hizi iko vizuri na imechukua watu wengi sana. Kwa hiyo tuwapongeze. Hii miradi hii ambayo tumeitembelea leo yote kwa ujumla mpaka huu mradi wa mwisho ambao tumeenda kwenye hapa Rwanda Mkapa, na wenyewe unagharimu pesa nyingi. Pale tumeambiwa yale majengo bilioni 1 na milioni 500 na bado zinaendelea. Kwa hiyo ni mageuzi makubwa ndani ya jiji la Mbeya. Kwa sisi kama chama, na mimi niseme kwa niaba ya chama wilaya ya Mbeya mjini nikiwa kama mwenyekiti, tumeridhishwa sana na miradi yote kwa namna ambavyo inakwenda kwa kasi nzuri kama walivyosema wenzangu waliotangulia. Lakini pia tuwapongeze wasimamizi ambaye sasa ni mstahiki meya kupata, na hii ndio faida ya kuwa na mstahiki meya wa jiji wa Chama cha Mapinduzi. Umeendelea kusimamia vizuri, lakini na mkurugenzi wako mnaendelea kushirikiana vizuri na wataalamu wote ambao tumepita nao na kwenye sekta zao wanaendelea kufanya vizuri kwa miradi ambayo tumetembelea, na tunaamini wakati mwingine sasa tutapita kwenye miradi ambayo hatujaenda. Kuna miradi ya barabara na miradi mingine ambayo tunapaswa kwenda kutembelea lakini leo hatujakwenda. Kuna miradi ya maji na umeme ipo na yenyewe tutakwenda kutembelea. Ni miradi ambayo yenyewe hamuhusiki nayo moja kwa moja, lakini tutapanga ziara hapa karibuni na kwenye tutaenda kutembelea tuangalie watu wananufaika vipi na serikali.
Kazi zinazoendelea huko ni nzuri, lakini zingine ni za juzi tu. Yaani kama tumeanza ujenzi ule wa awamu ya pili pale Igawilo, Mheshimiwa Mstahiki, na tunatarajia, anasema injinia pale mwezi wa 7 tunakamilisha. Ni jambo la kushukuru sana na kupongezana sana. Lakini pia nimeona mwaka jana tulikagua pale Igawilo, tulikuwa tukiwa na kamati ya siasa ya mkoa. Kwa hatua ambayo leo tunaiona iko pale ni kwamba mambo yanaendelea vizuri. Ukiacha haya majengo ambayo mnakuja kuunganisha hapa ya utawala, ili kubwa mlilo ambalo tumeingia pale. Kwa hiyo kazi zinaenda vizuri, mimi kwa kweli sijaona dosari kubwa. Kwa hiyo niwatie moyo, tuendelee kushikamana kwenye halmashauri yetu, tutekeleze miradi ya serikali kwa manufaa ya nchi yetu na wananchi wa mkoa wa Mbeya ambao tuna.
Naamini miradi mmeiona ambayo tumeisimamia, mingine tulianza wakati tumeingia. Kwa mfano shule ya Magufuli tulianza sisi kwa sababu tulianza kujenga tarehe 2 mwezi wa 4, na katika kikao chetu cha kwanza kabisa cha kamati ya fedha tuliidhinisha hela karibu milioni 300 na kitu kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ile shule baada ya sisi kuibariki. Kwa hiyo kazi ya baraza letu la kwanza la madiwani ambalo limetutuma, hiyo kazi tuliendelea kuisimamia na tunamshukuru Mwenyezi Mungu shule imeisha kwa wakati. Lakini na miradi mingine ambayo tulikuta iko dormant muda mrefu, kuna miradi ya zahanati 4 ambazo zingine hatukujaliwa kwenda, lakini naamini wakati mwingine tutaenda. Tulikuta iko dormant na majumba yamekuwa magofu. Kwa hiyo tukaibua ile kwamba tumalize ile miradi yote ambayo ipo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu akatusaidia. Zahanati 4 ambazo sasa hizi katika asilimia kubwa, tuseme kama asilimia 90 na kitu kila zahanati, na mmoja wapo ndio ambaye mmejionea leo ya pale Tembela, ambaye tumeshaagiza kwa dokta aandike kwamba clinical officers, kwa sababu mwezi wa 7 matumaini yetu mwenyekiti zile zahanati zianze kazi. Lakini tulikuta mradi wa Igawilo Tukaendelea kusimamia vizuri kufuata maagizo ya chama na kutekeleza ilani ya chama. Tukamaliza yale majengo yanayotakiwa na serikali kwa kutuamini na kuona kwamba sasa kweli Chama cha Mapinduzi kimeshika hatamu jiji la Mbeya, katuongeza tena bilioni 1 kwa ajili ya yale majengo ambayo mmeona yamekuwa yanaendelea. Lakini niseme tu kwamba kazi ambazo mmetuma tunaendelea kuzifanya, lakini sisi tunavyozifanya huwa hatuoni, pengine tuna makosa, pengine tuna mapungufu. Sasa naamini leo juu ya kamati ya siasa pamoja na mwenyekiti wangu tutapata kujua pale penye mapungufu